Kwa majina naitwa Jahida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika RUNALI ambacho kinahudumia wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kama ambavyo mmeshuhudia hivi punde, tulikuwa tumemaliza mnada wetu wa nne wa chama kikuu cha ushirika RUNALI kwa zao la ufuta, na ni mwendelezo wa minada mitatu ambayo imepita. Sasa hivi tuko mnada wa nne. Kama ambavyo mmeshuhudia, kwanza kwa mnada huu kuna kuongezeka kwa bei. Bei za mnada uliopita na za sasa hivi ni zimeongezeka. Kwa hiyo tunawashukuru wanunuzi wetu kwa hilo. Maboresho ya mfumo huu, kwanza kama ambavyo mmeshuhudia, tulikuwa tuna live bidding online, mnunuzi anabidi online. Umuhimu au uzuri wa huu mfumo ni kwamba wanunuzi popote pale walipo wana uwezo wa kufanya ushindani na ushindani ni wa wazi kama ambavyo inaonekana TMX ni uwazi na ushindani ni wa wazi. Kwa hiyo mtu akiona mwenzake ameweka 3,000 ngapi, ana uwezo wa kumpandia, ana uwezo wa kumpandia. Lakini pia ushirikishwaji wa wakulima, wakulima pia wanaona namna gani bei zinabadilika badilika, kama ambavyo mmeona mtaalamu wa TMX alivyokuwa anaelezea kwamba bei ya sasa hivi hiyo, mnunuzi wa kwanza ameweka 1,100 ngapi, mnunuzi wa pili ameweka hivi. Kwa hiyo umuhimu kwanza kabisa wa TMX kwamba ni live na inahamasisha zaidi ushindani kwa wafanyabiashara. Mfumo huu pia umerahisisha sana, wanunuzi wanalipa kwa wakati. Malipo yanafanyika kwa wakati kama ambavyo umeshuhudia. Sisi mpaka sasa hivi tunaingia mnada wa ngapi huu? Wa nne huu. Mnada wa tatu tumeclear, wakulima wengi tumelipa, asilimia kubwa ya wakulima tumelipa. Wale viongozi wa vyama vya msingi ambao wameleta malipo yao, wameleta majina ya wakulima kwa wakati, tayari tumeshafanya malipo. Kwa hiyo hakuna changamoto ya ucheleweshaji wa malipo ya wakulima. Kwa mnada huu wa nne, nadhani kilichopelekea kuimarika kwa hizi bei, nadhani sana sana kikubwa tuseme kwa mfano kwa ufuta wetu wa RUNALI ni ubora wa ufuta. Tumekuwa tukipita kuwaelimisha wakulima mara kwa mara, kuwaelimisha viongozi wa vyama vya msingi mara kwa mara kuhakikisha ufuta wanausafisha kabla haujapokelewa. Kwa hiyo nadhani hilo ndio la kwanza. La pili pia kama unavyoona kwamba tulikuwa na ufuta mwingi mwanzoni, sasa hivi tunakoelekea mwishoni ufuta unapungua. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa, ni wazi kabisa kwamba kadri ufuta unavyozidi kupungua na ushindani wa wanunuzi unakuwa mkubwa. Kwa hiyo nadhani ndio hiyo imepelekea kuongezeka kwa bei. Lakini kubwa kabisa ambayo naweza kulisema kwa kujivunia kabisa ni kwamba ufuta wetu wa RUNALI ni ufuta bora kabisa Tanzania.
Naitwa Hamisi Selemani Masudi, mkulima wa kijiji hiki cha Mkoka. Mfumo wa TMX nimeridhika nao sana, uko wazi, hauleti ubabaishaji. Mkulima maana yake anajua anachokipata kwa wakati kulingana na bei zilivyo, unaridhika nazo kwa sababu ziko wazi kabisa, unaziona.